Zungumza hapa kuhusiana na programu ya kuendeleza sekta ya kilimo katika awamu ya pili inafahamika kama ASDP, ambayo tayari utekelezaji wake umekushaanza na miaka 5 ya mwanzo imekushafanyika. Sasa kuelekea kumalizika kwake programu hii kwa miaka mingine 5, hatua iliyofikia na ni kwa namna gani imekuwa ikiwanufaisha watu mbalimbali ni miongoni mwa yale ambayo tutagusia hapa tukiwa na mratibu wa taifa wa programu hii ya kuendeleza sekta ya kilimo katika awamu ya pili. Tunaye Dr. Salim Nandonde kufahamu zaidi kuhusiana na hili. Karibu sana Dokta.
Asante sana Hilda.
Asante kwa kuungana nasi. Kwa wale wasiofahamu kuhusiana na hii programu ya kuendeleza kilimo ya awamu ya pili, pengine utupe muktasari kuihusu.
Okay, nashukuru. Asante Hilda. Programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili ASDP2 ni programu jumuishi ya programs na miradi yote ya kisekta kwenye sekta ya kilimo, kwa maana kwamba ile tafsiri pana ya sekta ya kilimo, kwa maana kwamba kilimo, mazao, mifugo na uvuvi pia. Kwa hiyo miradi yote ile ya maendeleo ambayo inaanguka katika eneo hilo basi inabebwa katika ule picha pana ya mradi wa kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili. Hapo mwanzo kulikuwa kuna programu ya kuendeleza sekta ya kilimo, hii ilikuwa ni katika awamu ile ya kwanza ilimalizika, lakini baada ya hapo mwaka 2018 ndio ilianza kutekelezwa programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, ikiwa ni sehemu ya maboresho ya kilichokuwa kimetokea wakati wa ile programu ya awali, na hivyo basi kufanya programu hii kwamba sasa iwe ni
Ile ya awali ya mwanzo kabisa ilikuwa 2006.
6 mpaka 2015.
Ndio.
Sawa kabisa, sawa kabisa ya. Kwa hiyo moja ya maboresho ambayo wadau waliyafanya ni kuhakikisha kwamba wanatanua ule wigo wa ushiriki katika kuchangia maendeleo na mageuzi ya sekta ya kilimo nchini. Kwa hiyo ni kwamba ni program hii ikawa sasa kwa upana wake inatekelezwa na wizara za kisekta karibuni 8. Kwa hiyo tuna wizara ya kilimo kama ni moja ya mtekelezaji upande wa serikali, lakini tuna wizara ya mifugo na uvuvi, kuna wizara ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kwa sababu yanategemeana, lakini wizara ya maji, lakini kuna wizara ya lazima umwagilie na lazima vibali hata vya maji vitoke kule.
Nyumba na maendeleo ya makazi. Na lazima umwagilie. Ndio.
Yeah. Lakini pia kuna wizara ya viwanda na biashara katika eneo lile la kibiashara na kuongeza thamani ya mazao na bidhaa zetu za upande wa sekta ya kilimo. Lakini tuna wizara hiyo nyingine, wizara ya mambo ya ndani, lakini sio katika upande ule tuliozoea, ni ule upande wa kisekta ambao inabebwa na taasisi ya jeshi la magereza, sawa kabisa.
Kama magereza ndio.
Lakini pia wizara ya ulinzi na jeshi la kujenga taifa ikibebwa haswa na jeshi la kujenga taifa, sawa kabisa, kwa sababu kwa muktadha ambao taasisi hizi mbili, jeshi la magereza na jeshi la kujenga taifa, zimetawanyika nchini.
Mambo ya JKT kwenye kilimo na nini na nini.
Kwa maana hiyo hata mchango wao kwenye sekta kwa upande wa kilimo, mifugo na uvuvi ni mchango ambao hauwezi ukaachwa hivi hivi. Kwa hiyo mjumuiko ule kwa upande wa wizara za kisekta ndio hivyo, lakini hata hivyo katika kutekeleza pia kwa upande wa tunaita serikali, mamlaka ya serikali za mitaa, programu hii inatekelezwa na halmashauri zetu. Kwa hiyo karibu ni halmashauri zote nchini, kwa sababu hakuna mahala nchi hii utakwenda hakuna shughuli inayogusa mnyororo wa thamani wa sekta hizi.
Sawa.
Katika kilimo.
Na mbali na kubebwa na serikali kuna mashirika pia yanaweka mkono wake. Kama vile FAO na mashirika mengine ambayo pia yapo, sio?
Ndio kabisa, kuna FAO, WFP, kuna European Union na miradi yao, kwa sababu utekelezaji kama ambavyo tumesema mwanzo ulitanua wigo ili kwamba kila mdau kwenye hawa wadau wa maendeleo wanaweza wakachangia kwenye bajeti za serikali zile za maendeleo, lakini vile vile hata ile miradi ya moja kwa moja nayo inakuwa ni sehemu ya kutekeleza. Lakini tusisahau pia kwamba mageuzi katika sekta yanahitaji uchangamfu wa sekta binafsi. Kwa hiyo sekta binafsi ni wadau pia muhimu sana sana katika kutekeleza mageuzi katika sekta ya kilimo.
Sawa. Sekta ya kilimo inatoa ajira kwa zaidi ya theluthi mbili ya Watanzania. Kwa maana ya kwamba zaidi ya 60% ya Watanzania wapo katika kilimo, na sekta ambayo mpaka sasa mchango wake kwenye pato la taifa takriban asilimia 29.1, lakini ukuaji wake bado ni kidogo kwa sababu Kuna malengo yapo kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo walau ikifika 2030 inakuwa kwa 10%. Na kimsingi huu mpango ndio kuwezesha sasa taifa liweze kufikia katika hayo malengo. Nafahamu kwamba sasa hivi imeshatekelezwa kwa nusu muhula, kwa maana kwa miaka 5 tangu 2018 mpaka sasa hivi ni miaka 5. Bila shaka mkifanya tathmini mnaona kabisa kwamba ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi mpango huu umeshabadilisha. Ni kitu gani hicho?
Kwa sababu nashukuru kwanza kwa mtazamo huo. Ni hakika kabisa kwa maana kwamba mchango wa sekta ya kilimo kwenye uchumi wa nchi, lakini na kwa namna ambavyo sekta inapokuwa tunaamini ukuaji na utakuwa hivyo. Lakini katika malengo na miradi au programu zozote, mara nyingi tuna malengo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kukua kwa sekta ni hasa vile tunavyosema kwamba sekta imekuwa kwa 10%, kimsingi hayo ni yale malengo ya muda mrefu baada ya mchakato mingi kufanyika. Kwa hiyo yapo maeneo ya muda mrefu ambayo yamefanyika, na ukiangalia sasa moja ambayo tunaweza tukalizungumzia kwa haraka tu na kwa upana mkubwa ni kwamba nchi imekuwa katika hali nzuri ya utoshelevu wa chakula kwa takriban miaka hii mitano. Tunaona kabisa utoshelevu wa chakula nchini umekuwa ni wa kuridhisha. Lakini si hivyo tu, unaweza ukaona pia hata mauzo ya bidhaa za
Utoshelevu wa chakula zaidi ya 97%.
zaidi ya 97, zaidi ya 100%, kwa sababu tulikuwa tunakwenda mpaka 120%, 110, 105, imeshuka, lakini
Kwa chakula kipo cha kutosha.
kipo cha kutosha kulingana na takwimu ambazo tumekuwa tunazo. Hata kama kulikuwa kuna mapitio ya mabadiliko ya tabia nchi, kulikuwa kuna COVID, kulikuwa kuna hali ya hewa, lakini mwisho wa siku tunasema kwamba kwa ujumla usalama wa chakula ulikuwa ni toshelevu sana. Lakini vile vile tunasema mauzo ya bidhaa nje ya nchi, tulikuwa tunajaribu kuangalia takwimu zile za mwaka jana na huenda hata hizo za mwaka huu tukiziangalia vizuri, utaona kumekuwa na ongezeko la uuzaji wa bidhaa za nyama kama nyama ya ng'ombe nje ya nchi. Kwa hiyo utaona kuna huo mchango ambao mabadiliko yale na uwekezaji ambao hata sekta binafsi wameufanya katika maeneo hayo kwa viwanda vile vya kuchakata bidhaa zile za nyama, maziwa na kadhalika, utaona kwamba kuna mabadiliko yamefanyika. Kuna mfano ambao huwa napenda kuutoa, kwa mfano kwenye sekta ya mifugo, maziwa. Miaka 5 iliyopita ilikuwa unalazimika ukinunua maziwa basi kama ni freshi uyanywe siku hiyo hiyo uyamalize, au la yanakuchachia, yanakuharibikia. Lakini sekta binafsi iliingia na wakaweka teknolojia ile ya kutengeneza maziwa ambayo yanaweza yakakaa kwa muda mrefu bila hata kuwa na jokofu, UHT technology. Kwa hiyo unakuta viwanda vyetu vya ndani kama wawekezaji kama kina Asas, Tanga Fresh, Arusha, Kilimanjaro, Dar Fresh na kadhalika, wengi wamejikuta waliingia hivyo. Kwa hiyo wanapofanya vile ni mabadiliko ambayo tunaona sasa hata ule utoshelevu tunaozungumzia sio utoshelevu tu katika takwimu, bali vile vitu vipo na vinaweza vikatumika.
Lakini mtu anaweza akauliza, hebu tuangalie uhalisia wa maisha. Bidhaa nyingi za vyakula zimepanda bei. Leo vyombo vya habari vimeandika kwamba hata mayai yenyewe sasa hivi yameanza kuadimika. Sukari imepanda, imefikia sasa hivi 3200 kwa bei ambayo imewekwa sasa, kwamba mtu asiuze zaidi ya hapo, licha ya kwamba wengine walikuwa wanataka kuuza zaidi ya hapo. Mafuta ya kupikia, alizeti tunazalisha bado kidogo. Kwa mahitaji ya ndani tunaambiwa kwamba inatakiwa tuzalishe tani 600,000 ili ziweze kutosheleza, lakini sasa hivi hatujafikia hata nusu ya kuzalisha mahitaji ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo inasababisha tuagize mafuta ya kupikia mengi kutoka nje. Tunaagiza sukari, tunaagiza mchele. Sasa ikiwa uzalishaji wa vyakula ni mkubwa kwa kiasi tunachokisema, ni kwa nini bado kuna tunaagiza zaidi kutoka nje, hali ambayo inasababisha bidhaa za vyakula pia bei yake izidi kuwa juu?
Nashukuru kwa swali angalizi zuri kabisa, lakini tuzungumzie kwamba tunaposema utoshelevu wa chakula upo, vyakula vipo, lakini kumbuka bado ni biashara ndani yake. Na kuna kuuza na kununua. Na hata hivyo tukumbuke pia uzalishaji unaposhuka, ina maana wigo wa upatikanaji wa bidhaa katika soko unakuwa ni mdogo, kwa maana hiyo inasababisha hata bei zinaweza zikapanda. Lakini katika kuweka mazingira mazuri ya upatikanaji wa bidhaa hizo, wakati mwingine kuagiza nje kwa baadhi ya bidhaa, sio zote, ni chache, haikwepeki. Na moja ya malengo tulikuwa tunaangalia kwenye program ni kuhakikisha pia tunapunguza ule wimbi la uagizaji wa bidhaa, hususan bidhaa zile za vyakula, vya kilimo, mifugo, ambavyo tunajua potential ya kuzalisha ndani ipo.
Ndio.
Kwa hiyo Hiyo tuweze kufanya katika muktadha ule ambao kwamba tunajua tutapunguza, inawezekana tusimalize, lakini kwa mwaka hadi mwaka tuwe tunapunguza kuagiza, iwe ni sukari, iwe ni mafuta, iwe ni mchele. Lakini nakumbuka kwa mwaka jana na mwaka juzi tulikuwa tuna ziada mpaka tuliweza kuuza mchele nje, tuliweza kuuza mahindi na kadhalika. Hata hivyo tunasema ni biashara na biashara ni pande mbili. Kwa hiyo yapo maeneo ambayo bado uwekezaji tunasema ule wa kutosheleza kuzalisha hayo haujafanyika vizuri sana, lakini ni miongoni mwa hiki tunachokielekea sasa hivi katika kufanya tathmini ya program kwa ujumla, tuone ni wapi ambapo hapakuwa pamekaa vizuri, ili kwamba kila mmoja katika kila eneo lake, kila sekta kwa eneo lake tuweze kuzalisha na kuongeza ile uwepo ujazo wa bidhaa hizo na mwisho wa siku kushusha hata bei na upatikanaji wa vitu.
Kwa hiyo tathmini yenu ya nusu muhula utekelezaji wa program kwa maana tangu 2018 mpaka 23 imeshakamilika au bado inaendelea?
Kuna mpaka 23 ndio tunaanza sasa, tuko kwenye mchakato. Kesho tutakuwa tunaanza hiyo hatua, kwa maana kwamba tufanye tathmini kwa ujumla wake tuweze kuona kwamba na tupange sasa. Wakati tunaanza program hii nakumbuka inaanza kutekelezwa, tulikuwa tuna mtazamo kwamba kwanza sekta ya kilimo kwa ujumla itakuwa kutoka kwenye asilimia zilizokuwa zile wakati ule 5.1, lakini itakwenda mpaka asilimia 7. Sasa tunatathmini tumefika asilimia ambazo tunazisikia kwa mfano sasa hivi 2.9. Ni kwa nini yale matokeo ya muda mrefu labda yalipungua, lakini yameporomoka?
Tumeporomoka.
Kuna sababu gani? Mambo ya upatikanaji labda wa pembejeo, lakini mapitio ya COVID wakati ule na vitu vingine. Lakini tunasema tukifanya ile tathmini tutajua. Na sasa hivi tunasema kuna matamanio. Unajua tunaposema ifikapo mwaka 2030 sekta ikue kwa asilimia 10, hayo ni matamanio ambayo inabidi tuyaweke katika utekelezaji. Kwa hiyo kama tulikadiria kwamba program itakuwa au uwekezaji katika sekta ya kilimo kwa miaka mitano utakuwa ni wa thamani ya takriban trilioni 13, zaidi ya trilioni 13 tulizokuwa tumelenga wakati ule, kwamba hizi zinaweza zikasaidia kutransform kilimo kufikia asilimia hizo 7. Lakini tumewekeza kiasi hicho, tumewekeza wapi na kwa nini labda hatujafanya hivyo? Kwa hiyo hizi ni tathmini ambazo zinaelekea kuzifanya na mwisho wa siku tuweze kupata picha sasa namna gani ya kuendea jambo hili. Hata hivyo naweza nikasema kwa sababu tunatekeleza kila mwaka, tuna taarifa tunaziona. Utaona kabisa kuna utekelezaji mkubwa sana wa mageuzi kwenye sekta ya kilimo kwa miaka hii miwili ya mwisho. Yani hii 2021, 22 na 2022 23.
22 23.
Utaona hata bajeti ya serikali katika bajeti ya kilimo kwa sekta zote zile imeongezeka sana, na hata utoaji wa fedha umeongezeka. Kwa hiyo tunaamini kwamba kasi ikienda hivyo basi mabadiliko yatakuwa ni makubwa zaidi.
Hiyo ni kweli. Kwa mfano mwaka hiyo ni kweli. Kwa mfano mwaka ulioisha, mwaka wa bajeti uliopita, ulikuwa kuna ongezeko la zaidi ya asilimia 300 kutoka bajeti wakati huo ilikuwa ni bilioni 270 mpaka bilioni 900 na sasa hivi imevuka trilioni 1. Kwa hiyo ni kweli ongezeko hilo, lakini kwa ujumla ukiangalia sasa tunavyokwenda na hii program ASDP2,
DP2.
DP2.
tunaona inatupa matumaini kiasi gani ya kuona kilimo, sekta ambayo ni tumaini kubwa kwa Watanzania. Asilimia kubwa ya Watanzania wanategemea kilimo. Inatupa matumaini kiasi gani kuona kwamba sekta itakuwa kwa maana ya kuongeza uzalishaji, lakini kuleta mtazamo mpya kwenye sekta ambao ni mtazamo wa kilimo cha kibiashara.
No. Tukiangalia kwa undani kwa kila mradi mmoja mmoja, kwa sababu program kama tulivyokuwa tunasema wakati wa uundwaji wake kulikuwa kuna miradi, tulikadiria kuwa na miradi karibuni 56 na kila mradi kwa thamani yake na kwa kila mchangiaji angeweza kufanya. Kwa hiyo unakuta kwamba matumaini yalikuwepo katika picha pana ya program, kwa maana tukitekeleza hiki, tukitekeleza mradi huu, tukitekeleza miradi yote ile, tutafikia lengo. Kwa hiyo wakati mwingine baadhi ya miradi imekuwa ikichukua muda mrefu kuja kutekelezwa na mingine imetekelezwa siku za karibuni, lakini unaona kabisa mwelekeo upo. Nitoe mfano na ni mwelekeo huu ambao ilikuwa ni moja ya sehemu ya utekelezaji. Kuna hiki ambacho tunakiita ujenzi bora wa kesho, si ndio? Build Better Tomorrow, BBT.
BBT.
BBT imeundwa katika miradi mikubwa miwili ya programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili. Mradi wa kwanza ni ule wa kuhakikisha kwamba vijana wanapata ardhi na wanasaidiwa kuipata ardhi na kuitumia vyema kabisa. Lakini sehemu ya pili ni kuwawezesha vijana kupata usaidizi wa kisekta kama ni kifedha, utaalamu na weledi wote ambao unafanyika. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jambo ambalo lilikuwa limefanyika kwa sehemu ndogo sana miaka ya mwanzo kwa taasisi tunazifahamu, kwa mfano labda wale Sugeko pale Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, lakini FAO na baadhi ya wadau wa maendeleo, utaona kuwa kuna miradi ile ya vizimba, yote ilikuwa imewalenga vijana, lakini Wizara ya Kilimo ilipokuja sasa kutohoa ile miradi ikaitengeneza katika picha pana ya BBT, imekuwa ni jambo bora na kubwa sana, na utaona sasa hata matamanio ya vijana sasa kuingia kwenye sekta ni makubwa, na tunaamini huenda hata ile nguvu kazi ambayo itakuwa inashiriki kwenye kilimo na ndio moja ya chachu au msingi wa mageuzi kwenye kilimo, basi itakuwa pia ni kubwa. Na hili jambo ni jambo jema ambalo linapaswa kufanywa na wizara zote za kisekta. Tumeona sasa hivi sio kilimo peke yake, lakini hata kule Wizara ya Mifugo na Uvuvi masuala ya unenepeshaji mifugo, vizimba vile vya ufugaji na kadhalika, vyote vya uvuvi kwa ajili ya ufugaji wa samaki vinafanyika. Kwa hiyo utaona moja ya mambo ambayo tunayaona sasa hivi kulingana na utekelezaji wa program katika hatua hizi za mwanzo ni ule mwamko ambao sasa vijana watakuwa nao, na tunajua asilimia kubwa ya nchi ni vijana, ambao nguvu kazi ile ikitumika vilivyo, basi tunaamini hata mageuzi haya yatajitokeza na matamanio hata ya kufika 10% ya ukuaji wa sekta ile ya kilimo mazao kwa mwaka 2030 itafikiwa. Lakini sio hivyo tu, matamanio hata ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kwamba Tanzania sasa iweze kuilisha dunia. Yani kama tunadhani tunaweza tukajilisha wenyewe, basi tujilishe wenyewe, lakini tuilishe na dunia, basi hayo matamanio yatafikiwa kulingana na zile tunaita hatua za kiutekelezaji, intervention zile ambazo tutazifanya kule chini. Kama ni umwagiliaji, fedha zinakwenda kwenye umwagiliaji. Kama ni kuwezesha upatikanaji wa huduma za ugani, hali kadhalika, lakini kuhakikisha miundombinu inawekwa, lakini wakati huo huo pia kuweka chachu ya sekta binafsi kuweza kushiriki moja kwa moja, kwa maana kwamba sekta binafsi katika jicho la ushirika, lakini sekta binafsi pia katika jicho la wafanya biashara na wanaona kama kilimo ni biashara katika picha kubwa ya uwekezaji, kama vile ambavyo tunaona sasa hivi miaka michache iliyopita Bagamoyo Sugar Company ile ya Azam Bakhresa, yes, utaona wameingia katika kuangalia sasa na sisi tuwe na mchango wetu
Ndio. Said Salim Bakhresa.
Uzalishaji wa sukari.
kwenye uzalishaji wa sukari. Kwa hiyo ule mzigo mpana yakipatikana makampuni kama hayo na kwa mazao tofauti tofauti katika ile mazao ya kimkakati ambayo nchi hii tunayo, basi tunaamini tutafika pale ambapo tunatarajia.
Sawa.
Asante Dokta, wakati tunamalizia kwa kifupi, msisitizo wenu mnaweka wapi hasa katika ushiriki wa wananchi mbalimbali hasa katika programu hizi ambazo mnaziendesha?
Kwanza kabisa tunaloliangalia msisitizo ni kwamba tunafahamu kabisa kilimo na sekta nyingi za uzalishaji kinafanyika chini kule. Kwa hiyo ni wakati sasa hata tukiangalia mtazamo wa programu hii ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili na namna ambavyo tulikuwa tunataka itekelezwe, kwa maana kuna mchango mkubwa sana wa tunaita ile mipango ya halmashauri DADPS, mipango ya halmashauri ya kilimo, ili kukishusha au kushusha zile yale miradi na utekelezaji wa program kwa ngazi ya chini kabisa ile ya wananchi kule. Kwa hiyo tunaamini mapitio haya ambayo tunaelekea kuyafanya kwa kushirikiana kwa karibu kabisa na taasisi ya kilimo cha kijani tunaita AGRA kuanzia kesho na kwa muda kama miezi miwili mitatu itatoa picha pana sasa na namna bora ya kufanya ili tuweze kutoka kule ambako tulikuwa tunafikiria kwamba tunaweza tukafikia hatua hiyo ya kukua kwa sekta, kuuza sana nje, lakini vile vile kufikia matamanio yale. Mifumo ya chakula inabadilika na chakula ndio kila kitu. Chakula sasa ni biashara. Kwa hiyo hata ukiangalia mabadiliko yale wanaita food transformation system wanasema, utaona chakula nacho sasa kinaingia kama mazao ya kimkakati. Vile tulivyokuwa tunaongelea pamba, katani, afu mahindi, maharage tunaacha pembeni. Sasa nayo unakuta inaingia kama ni sehemu moja hapo ya biashara, na ni biashara kubwa duniani. Kwa hiyo dhana hiyo itafanyika.
Kwa hiyo sio tunasema mazao ya chakula, mazao ya biashara. Kwa hiyo mazao yote sasa yako biashara.
Yote sasa inakuwa ni biashara, ndio maana tunasema dhana ya kilimo biashara.
Ndio.
Kwa hiyo hatupaswi kukitenga, na ndio mtazamo wa program na kuhakikisha kwamba haya yanafanyika kwa ufanisi Na matokeo makubwa zaidi.
Asante sana Dokta, tunakushukuru sana, tunawatakia kila heri katika utekelezwaji wa awamu nyingine inayofuata.
Asante sana.
Asante sana.